Mashabiki wa Young Africans wanazidi kuchanganyikiwa, hawaelewi ni wapi wakae, ni wapi wasimame, ni upi msimamo wasimame nao. Lakini pia mashabiki wa Simba wanavurugwa zaidi kutokana na sakata hili ambalo limeibuka tena, Zanzibar Finest kurudi Young Africans au kwenda Simba. Lakini pia Elie Mpanzu sasa mambo yake na Simba Sports Club yameanza kunyooka baada ya Vita Club kuweka ngumu, lakini kwa sasa mambo yameanza kukaa mkao. Sasa twende moja kwa moja katika sakata hili la Zanzibar Finest, Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Azam FC, wana lamba lamba, wana ice cream, wana lamba lamba ice cream pale Chamazi Complex. Sakata la Feitoto ni kwamba katika msimu miwili nyuma alikuwa akihudumu kwenye kikosi cha Young Africans, mwisho wa siku akaondoka Young Africans kwa sintofahamu ambayo yeye alisema kwamba yeye hawezi kucheza Young Africans mpaka pale anapoweza kuondoka Engineer Hersi Said. Lakini siku za hivi karibuni Feisal mwenyewe amekuwa akisema wazi kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba yeye na engineer wanawasiliana na engineer anamshauri mambo makubwa hasa kwenye swala zima la mpira, na alikiri kwamba mimi niko tayari kucheza Young Africans kwa mara nyingine na niko tayari kwenda kucheza hata Simba Sports Club iwapo atapata ofa na viongozi pia na familia yake ikalizia, anaweza akaenda kufanya hivyo. Sasa basi, mkataba wa Feitoto na Azam FC una kipengele cha kuvunjwa kwa dola 500,000, bilioni 1,362,220,000 ndani ya miaka 2 ya kwanza, lakini ifikapo mwisho wa msimu huu thamani ya mkataba itapungua hadi dola 250,000 sawa na shilingi milioni 681 na shilingi 110,000 kwa pesa za Kitanzania. Hivyo timing ya vilabu vingi iko pale pale mwisho wa msimu huu ambapo milioni 600 itatosha kuvunja mkataba wa Feitoto. Simba Sports Club, lakini pia Young Africans ambao wamepanga kumrejesha. Amesema hivyo hadi pia Miguel Gamondi. Azam pia wanapambana kumwongezea mkataba mpya ili aendelee kusalia kwenye kikosi cha wanalambalamba wa Ice Cream. Lakini taarifa mbaya kwa Azam ni kwamba Feisal Salum Abdallah hataki kuongeza mkataba kwenye kikosi cha Azam FC. Ni kwa nini? Feisal Salum Abdallah anaona ni wakati mwingine wa kwenda kutafuta malisho kwenye hivi vilabu viwili tena, Yanga au Simba Sports Club. Akiwa Young Africans alifanikiwa kuchukua medali, lakini Young Africans wamekuwa katika kiwango bora licha ya kuwa amekosa nafasi kadhaa. Sasa basi iko hivi, Feitoto amegoma kuongeza mkataba mpya ndani ya Azam. Kiungo wa kimataifa Tanzania Feisal Salum Abdallah Feitoto amepiga chini ofa ya pili kutoka Azam ambayo ilimtaka kuongeza mkataba mpya. Kwa sasa Feitoto anahitaji changamoto mpya ndani au nje ya nchi. Azam wanajiandaa kuweka ofa nyingine mezani kwake ili kumbakisha Feitoto, na ofa hiyo inatarajiwa kuwekwa mezani wiki hii ambapo viongozi watatu wa juu wa Azam watakaa kikao na Feitoto pamoja na wakala wake Hafidhi yaweze kuzungumza. Kusema ukweli, asilimia kubwa zinaonyesha Feitoto kubaki Azam ni chache sana, unless Azam wakubali kumlipa Feitoto pesa ndefu zaidi. Ikumbukwe kwa sasa Feitoto analipwa shilingi milioni 23 kwa mwezi. Zaidi ya mara mbili viongozi wa Simba Sports Club walifanya mazungumzo na Fei, ila dili hilo halikufanikiwa kukamilika, huku mara ya mwisho Try Again alikutana uso kwa uso na nyota huyo pale Zanzibar wakati Azam wanajiandaa na msimu mpya. Hivi sasa viongozi wa Young Africans wanafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya Feitoto, huku akiamini nyota huyo anaweza kurejeshwa Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Narudia tena, viongozi wa Young Africans wanafuatilia kwa ukaribu zaidi situation ya Feitoto ili aweze kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Ni wazi Feitoto atakwenda kuziweka vitani Simba na Young Africans. Ni kwa nini tunasema viongozi wa Young Africans wapo karibu zaidi kufuatilia sakata la Feitoto? Iko hivi, Feisal Salum Abdallah baada ya kuondoka Young Africans, baadhi ya mashabiki walimchukia wakamunfollow kwa namna moja ama nyingine, lakini bado hiyo sio swala. Swala ni kwamba Feitoto mara baada ya kuwa sasa viongozi wa Young Africans wamerejea, miongoni mwao Ali Shaban Kamwe kupitia mitandao yake ya kijamii ameposti akiwaomba mashabiki wa Young Africans kurudi kwenda kumfollow back tena Feisal Salum Abdallah ili waendelee na maisha mengine, kwa sababu mwisho wa msimu wanajambo wanataka kuzungumza na Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Hii ni vita kati ya Simba na Young Africans, lakini kumbuka wakati Fei anasaini mkataba Azam, kuna kipengele ili auzwe ni lazima Young Africans wahusishwe kwenye dili hilo. Kwa hiyo hizo ni asilimia kubwa, tunaweza tukaweka asilimia 60 Young Africans wana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua Nafasi tena kumrejesha Feisal Salum Abdallah kama na yeye atalizia kurejea kama ambavyo amekuwa akiweka wazi. Lakini kwa Simba tunaweza tukawapa asilimia 40 kati ya 100 zilizobakia, kwa sababu pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiuhitaji huduma ya Feitoto kwenye kikosi cha Simba Sports Club wanarunyasi. Hasa tukiachana na taarifa za Feitoto kujiunga na Young Africans au Simba Sports Club mwisho wa msimu, hizo habari za kukataa mkataba na Azam FC, tayari ameshakataa ofa ambayo Azam wamempelekea. Taarifa nyingine njema ni kwamba kwa mashabiki wa Simba Sports Club sasa ni wakati mwafaka wa kujipiga kifua, ni wakati ule ambao walikuwa wakisubiria kwa hamu kuweza kujua nini hatima ya mchezaji Elie Mpanzu, nyota ambaye aliteka hisia za mashabiki na wanachama wa Simba, nyota ambaye aliwini kwelikweli kwamba anakuja kucheza ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu, lakini hakufanikiwa kutua kutokana kwamba AS Vita Club walimwekea ngumu. Mwisho wa siku akaenda kufanya majaribio kule Ubelgiji, akaenda katika majaribio yake akafeli. Baada ya kurejea nchini kwao Kongo, akaweka na yeye ngumu kwamba mimi sihitaji tena kuichezea AS Vita Club. Sasa baada ya kugoma tena hiyo, sasa iko hivi, viongozi wa Simba Sports Club wamekwisha tena kurudia shughuli ya kuhitaji kumalizana na Elie Mpanzu haraka na iwezekanavyo, ili mwezi Januari basi wakati wa dirisha dogo wamtambulishe kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na hata hivyo Elie Mpanzu mwenyewe moyo unapenda zaidi acheze ligi kuu ya Tanzania bara. Yeye mwenyewe anatamani kuitumikia Simba Sports Club. Yeye mwenyewe mchezaji ameonesha nia namna ambavyo anahitaji kuja kucheza soka Tanzania akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na viongozi tayari wameshaanza mazungumzo kwa mara nyingine tena ili kuweza kumaliza dili la Elie Mpanzu kujiunga na Simba Sports Club.
Bwana.
Ni sasa ni wakati ambao viongozi wa Simba wanapaswa kuonesha jeuri ni kwa nini walikuwa wanamhitaji mchezaji huyo, na kama watafeli wakati huu ambao Elie Mpanzu ameshaonesha kila dalili, kila aina ya kwamba mimi ninahitaji kucheza Simba Sports Club, nahitaji kucheza Tanzania na sihitaji tena kuichezea AS Vita Club, kutokana kwamba walimnyima nafasi bwana mdogo kuja kukionesha kipaji chake kwenye ligi ya Tanzania, na sasa ni wakati mwingine tena wa yeye kurejea akiwa na wekundu wa Msimbazi. Tunaweza tukasema asilimia 70 Simba Sports Club wamekamilisha ama wanaelekea kukamilisha mchakato wao wa Elie Mpanzu kujiunga na Simba Sports Club. Hizi ni dili mbili ambazo Simba Sports Club kama atafanikiwa basi tuseme kwamba watakuwa wamefanya miongoni mwa sajili bora kweli kweli, wakapata dili ya Feisal Salum Abdallah kutoka Azam FC. Mwisho wa msimu ukimalizika, Feisal Salum Abdallah thamani yake itashuka mpaka milioni 600, kitu ambacho ni affordable kwa Simba Sports Club kumlipa, kitu ambacho ni affordable kwa Young Africans kwenda kufanya hivyo. Lakini Simba ni wakati wa kupambania kupata huduma ya wachezaji hao wawili. Wakifanikiwa kumsainisha mkataba Elie Mpanzu na Feisal Salum Abdallah, basi watakuwa wamefanya jambo kubwa kweli kweli, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuifanya Simba yale ule ukubwa ambao wameweka barani Afrika uendelee kuishi katika misingi na ubora ule ule. Lakini vita kali itakuwa ni kati ya Young Africans na Simba Sports Club kumrejesha kiungo Feisal Salum Abdallah kwenye kikosi chao, ambao wao wanaamini Feitoto ni mchezaji mkubwa ambaye sio kwamba wakati anaondoka, na ndio maana hata wakati anaondoka sakata lao viongozi hawakukubali kirahisi. Kwa hiyo haitakuwa na maajabu yoyote yale kama Young Africans watahitaji kumrejesha Feitoto kwenye kikosi chao na wakashindwa. Inawezekana na linawezekana jambo hilo kwa 100%. Mchezaji mwenyewe tayari ameshakiri kwamba yuko tayari kurudi Young Africans na akafanya kazi. Kama mchezaji amekubali, viongozi wanawasiliana na kila siku wanazungumza, na tumeona afisa habari wa Young Africans Alishaban Kamwe akisema kwamba mashabiki wa Young Africans ni wakati na muda sahihi wa kurudi kumfollow Feitoto ili kusudi mwisho wa msimu wanalo jambo la kuzungumza. Ni jambo gani hilo unadhani? Ni tayari na ni ishara kwamba vita ya Simba Sports Club kuhitaji huduma ya Feitoto, Young Africans nao wamerudi tena kwa mara nyingine. Ni wakati mwingine tena wa timu hizi mbili kutunishiana msuli, nani ashinde nani asishinde, ila tarajia kumuona Feitoto Simba akicheza vilabu hivi viwili, Simba au Yanga, mwisho wa msimu, ama Elie Mpanzu naye pia utarajia kumuona dirisha dogo akikipiga kwenye kikosi cha Fadlu David, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nini maoni yako kuhusu usajili huu wa Feitoto na Elie Mpanzu kwenye timu hizi mbili kubwa hapa Tanzania?